Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji, inshallah ubukheri wa afya popote unapoitegea Jamia TV. Naitwa Rahma Swale, karibu sana ndani ya kipindi hiki Ladha Halisi, ikiwa tupo ndani ya Ramadhan hii. Ramadhan Mubarak kwako mtazamaji na ahli yako unayetutizama kupitia kipindi hiki, na uko tayari kupokea mafunzo ambayo ni mengi tunajifunza mimi na wewe mtazamaji. Siku ya leo biidhnillah tutakuwa ni wenye kuandaa mitai. Hii ni snack ambayo inapendwa sana na ni snack ambayo inaweza tumika katika kufungulia mwadhini na hata chakula kikuu kwa wale ambao wanaandaa hapo nyumbani. Mtazamaji, katika mambo ambayo yatatuwezesha kufanikisha upishi wetu wa leo hii, tunaandaa hii mitai, na ni mitai ambayo kuna wengi wana options nyingi katika baadhi ya viungo vinavyotumika katika mitai. Na mitai haya mtazamaji, leo tunaandaa kwa nazi, lakini ipo mitai inayotumia tu samli na ipo mitai inayotumia peke yake maziwa kwa wale ambao pengine hawapendi nazi. Mtazamaji, tutakuwa ni wenye kuangalia vinavyohitajika na bismillahi rahmani rahim. Aula kabisa, madamu ni chakula cha mitai lazima kuwe na unga, na unga hapa ni unga wa ngano ule wa kawaida unaopatikana katika maduka ya rejareja na hata supermarket, na ni unga huu kiasi ya vikombe viwili. Tunafanya tu kiasi ya vikombe viwili unga wa ngano. Vile vile utahitaji hamira. Hamira hapa ni kijiko kimoja kidogo, lakini itategemea hamira yako ni kali kiasi gani. Hasa ikiwa katika maeneo ya baridi utahitaji hamira kiasi ambayo itakuwa ni instant, ile ukiweka tu inafurisha unga wako kutokana na hali ya baridi. Lakini kwenye joto vile vile huenda hamira ikaumuka haraka, basi unapunguza kidogo. Kama ni kijiko kimoja unaweka vijiko ama kijiko viwili, lakini vile vile itategemea utaweka nusu. Sasa cha aula kabisa, kabla niendelee mtazamaji katika viungo vingine, lazima hii kwanza tuitie maji hamira yetu iweze kuumuka kabla kuichanganya kwenye viungo vya unga. So hapo utaipa kama dakika 5 kiasi ya mimi kumalizia. So unaitia maji, na aula ni maji ya vuguvugu iweze kufura kabla ya kuunganisha. Kinachofuata hapa mtazamaji ni hiliki. Hiliki ni kiungo muhimu sana katika mitai, katika uandalizi wa mahamri, vile vile kaimati. Na hii mbali na harufu nzuri katika mitai, ni pia kiungo ambacho kinaleta uchangamfu mwilini. Tutahitaji sukari kijiko kama kimoja. Kwa nini tuweke sukari na ambapo mitai baadaye huwa na sukari ya juu? Ni kwa sababu unapoweka sukari katika chakula cha unga, wakati wa kukaanga kwake, kuoka kwake, ni kana kwamba ina catalyze ile rangi, inakuwa hamri lako, mitai yako unapoyakanga kwenye mafuta yanapata rangi haraka kama ambayo hayajatiwa sukari. Vile vile kuna cornflour. This is optional. Unaweza tumia cornflour, lakini kama huna pia ni sawa. Wengine hutia hata mtindi kidogo ama yogurt ambao ni natural kuweza kuleta ladha na vile vile kulainisha mitai yako. So hapa tuna kadri ya kijiko kimoja. Vile vile kuna mafuta hapa, unaweza tumia mafuta kijiko kimoja ama samli, na vile vile kuna sukari ya ziada takriban kikombe kimoja. Hii itakuwa ni ya baadaye katika kutengeneza ile shira ya mitai ama ile sukari ya juu, ambapo inshallah nitakuonesha. Na cha mwisho hapa, madamu nimekwambia mtazamaji, tunatumia nazi. Hii leo sina nazi ya maji ile directly ama ile ya kukunwa sinayo, lakini kama uko mahali ambapo ipo nazi ya unga, hapa nimetumia vijiko viwili vikubwa. Nazi hii ya unga tutaichanganyia maji kwa sababu tunataka iwe ni mixture ambayo itaweza tumika kwenye unga. So tunao nazi yetu hivi vijiko viwili, unaitilia maji, unaikoroga hadi upate paste ama ile butter. So utakuwa ni mwenye kuikoroga namna hii, kwa sababu hatutaki kuitia na unga ndani ya unga, huenda isikolee. Lazima kwanza tuaccentuate ile taste ama flavor yake kupitia maji.
Ni nzito sasa, lakini tutahitaji hii katika kukandia mitai yetu. So hapa kukorogea vijiko viwili waweza kupata takriban labda kikombe kimoja ama kikombe kimoja kasrobo. So tunachanganya namna hiyo, kama nusu kibakuli hapo tumepata, na isiwe maji sana wala isiwe nzito sana. Sasa bismillahi rahmani rahim, dalili ni nzuri ya hamira hii imeanza kufura fura ndani ya kibakuli. Cha msingi hapa ni kutia viungo vilivyo vikavu kwanza. Una create kama shimo na hakikisha mikono yako misafi, kwa sababu kama hutumii mashini ya kukandia hapo nyumbani, unatumia mikono. Hakikisha mikono yako yamekuwa misafi. Utatia hivi viungo vikavu kwanza. Hapa ni iliki, cornstarch pamoja na sukari kidogo. Ukishafanya hivyo, jaribu kuchanganya changanya vile viungo vikavu viweze kuchanganyika. Nini au lau unapangia kufanya hii katika maandalizi yako ya futari, iwe kama ni saa 6 ama ni saa 8, unaweza anza shughuli hii ya kukanda, kwa sababu huu unga mbali na kuuchanganya tu ukande, itabidi uache uumuke ama ufure ndo tuweze kuyatengeneza mitai yetu baada ya kuwa yamefura ule unga na kukata na kukaanga. So process hapa, iwapo una nia ya kuandaa chakula hiki pengine kwa iftar, kuanzia mida ya saa 6 kuelekea saa 9 unaweza ukanda unga wako huu ukauacha uumuke, by saa 10, 11 ukawa ni mwenye kupika. So hamira yetu iko katika hali hii kama unavyoiona mtazamaji, tumeichanganya, na pia ni rahisi ukiichanganya na maji itakuwa ni yenye kuenea bila kukosa sehemu katika unga. So utaimimina namna hiyo. Ukishafanya hivyo, kuna na haya mafuta tunaotumia hapa ama samli, utaitia kidogo namna hiyo. So utauchanganya kwa kufinyanga finyanga namna hii, kwa sababu kila kiungo kinachoingizwa humu kiweze kuchanganyika pamoja na ule unga, kusibaki sehemu moja haijapata vile viungo. So ukishahakikisha kwamba unga wote umechanganyika vizuri kwa sasa, kuondoa yale mavumbovumbo ama mafundo yaliyofanyika ndani ya unga kutokana na mafuta na ile hamira. Nasema tena mtazamaji, unaweza hapa kutumia maziwa ama ukatumia yogurt kama hupendi nazi katika mitai yako, ama labda hauna hiyo option ya kuwa na nazi nyumbani, haijakupunguzia wewe nafasi ya kuandaa mitai yako. So kinachofuata sasa ni hili tui la nazi, na unatia kwa kukadiria, usilimimine lote kutokana na kwamba huenda ikazidi unga. Lazima tufanye mambo kwa vipimo. So utatia namna hiyo uweze kuchanganya uwe kitu kimoja. Hapo unaweza ongezea vile vile maziwa pia, iwapo unataka mitai yako yakolee viungo, yakolee ladha ya maziwa na pamoja na nazi, unaweza tumia. So mtazamaji, nimeuchanganya kiasi hiki kama unavyoona unga wetu huu ambao ni kadri ya vikombe viwili. Tumetumia sukari kidogo, hamira tumeiweka vile vile pamoja na cornstarch.
Na kuweza kutumia mafuta katika kuchanganya na nazi yetu ambao uliona ni takriban kikombe kimoja na nusu, kutokana na kwamba lazima unga ushikane namna hii. So almuhimu mtazamaji, ukishakusanya unga wako kiasi hivi ukafika hatua hii, ni sharti uwache kwanza utulie baada ushaunganisha, kwa sababu tunataka ile gluten iweze kurest vizuri, ndio maana hautokuwa ni mwenye kutumia nguvu katika kukanda. So unaupa kama dakika nyingine 10, unaufinika, alafu unarudi katika kukanda. Na ukimaliza kukanda mtazamaji, itakuwa ni mwenye kuupakia tena mafuta kwa juu, unaufinika vizuri, unauacha uumuke. Pengine uulize na ukanda kwa dakika ngapi? Unaweza kanda kwa dakika 15 hadi 20, kwa sababu lazima uwe laini. Ukiwa laini kiasi ya kwamba umetoa vile vibofu, inakuwa rahisi unga wako kuumuka, na pale mitai ukiyapika ndani yanakuwa yanaonesha ile dalili ya hamira imeproof vizuri. So tutakutana baada ya pumziko fupi mtazamaji, tuweze kurudi inshallah baada unga wetu utakuwa umefura na tutakuwa ni wenye kuangalia sasa jinsi ya kuukata into mitai na kuyachoma na vile vile kuyapika na sukari. Na kusihi mtazamaji ubaki nasi tuweze kumaliza nafasi yetu hii katika uandazi huu wa mitai. Kipindi ni Ladha Halisi. Naam, karibu tena mtazamaji, tunaingia katika awamu yetu ya pili sasa hivi, awamu ambayo iwapo umeungana nasi kwa sasa, kipindi ni Ladha Halisi ndani ya Jamia TV, na hii leo katika msururu wa mipangilio ya what to make for iftar tunaandaa mitai mtazamaji, na alhamdulillah dalili ni nzuri, unga wetu umeumuka unavyopaswa kuumuka. Ni unga ambao tumeukanda huu kwa nazi, lakini kama nilivyosema hapo awali mtazamaji, unaweza pika mitai yako aidha kwa maziwa ama vile vile ukayapika tu kwa maji, lakini hii leo sisi tumetumia nazi ambayo ilikuwa ni nazi hii, nazi ya unga. Lakini vile vile ishara hii ni nzuri, ishara ya kupendeza kwamba matokeo yetu inshallah yatakuwa ni mazuri. So hapa tumeumuka huu unga hadi ya kwamba kama dakika 20 30, na vile vile alhamdulillah katika kaunti ya Nairobi sasa hivi jua limetawala, basi inakuwa inaharakisha ile process ya hamira ama yeast. So cha msingi kwanza, madamu ya shafura hii sehemu ninaosukumia nimeisafisha mtazamaji, lakini kama una pengine kibao nyumbani cha kusukumia unaweza fanya hivyo. So hii ni dalili nzuri kwamba unga wetu unaashiria mapishi yetu yatakuwa ni yenye kuendelea vizuri. Bismillahi Rahmani Rahim. Utatumia unga kupakiza kwa chini, alafu hakikisha nafasi pia unayo, unajaribu kuutawanya hivi, madamu umefura hatutaki urudi nyuma. So utausukuma kama vile unavyosukuma madonge ya mahamri. Ukishafanya hivi, hakikisha yasiwe membamba sana, yasiwe manene sana. Najaliza unga kwa sababu hatutaki yashikane. So utautandaza namna hiyo. Hakikisha iko balance both sides, takriban kama inchi moja tu kutokana na upana wake ama ule unene wake. Hatutaki yawe membamba sana, hatutaki yawe mazito ama mitai yetu yawe yamejaa sana. Nataka mtu ukikata ukila inaridhisha. So utakuwa na either board ama kibao ama sinia pengine hapo nyumbani, utakuwa ni mwenye kuitandazia unga namna hiyo. So kukata tu ni namna hii, kama nilivyokuambia, ni kama mahamri. Utayakata hivi mraba, so kiasi kama hivi. Hizi nyingine twaweza ziweka namna hii, kakuonesha tu mfano wa kukata kwa sasa.
Zikata miraba namna hii. Unaweza yafanya midogo kutokana na ile line ya kwanza ukikata kwa wembamba, ama ukafanya mikubwa kama ninavyofanya mimi. Mtu ukipata moja tatu inakuwa uko sawa. So utayapanga hivi kwanza, kwa sababu the minute tukianza kukaanga lazima tuwe ni moja kwa moja. So kwanza tunayakata yote kwa pamoja ili tumalize hii kazi moja. Utaendelea hivi mtazamaji, kwa unga wako wote ulousukuma kutoa ile shape. Na hii ndio shape ya mtai mtazamaji. Inakuwa sijui kwa lugha ya Kimombo wanaitaje, I don't know if it's hexagon, lakini nadhani ni katika pembe nne hizi, si mraba, lakini vile vile ni katika hali ya kukata kulingana na mtai asili yake unavyotengenezwa. So utafanya hivi, uzipange hapo, uendelee kukata hadi umalize. Na kama unavyoona unga wake ni laini, nadhani ni kutokana na ile nazi tunaotumia. Na vile vile ukitumia yogurt vile vile na ukandaji pia matters a lot mtazamaji, sio unachanganya na kuweka, lazima ukande unga hadi ulie vibofu. Hiyo ni ishara kwamba ule upepo ndani umetoka, ndio maana unaumuka vizuri, unaendelea kuwa na matokeo yanayoridhisha. So utafanya hivyo, ni process rahisi hii, na nilivyosema, iwapo unapanga kutengeneza hii kwa sababu ya iftar, unaweza ukanda saa 8 ama hata saa 10 ukawa ni mwenye kudhamiria kuupika wakati wa pengine saa 11, 12 hapo ukakaanga mitai yako na kuyatia sukari. So process yetu ni kama hiyo, tumemaliza. So cha msingi hapa mtazamaji ni kuweza kuwasha mafuta yetu ambao ulikuwa tumeyaweka, na mafuta lazima yashike moto vizuri ili iwe rahisi. Kumbuka kunyunyiza unga kwa sababu hatutaki yashikane sana. Na kumbuka vile vile mtazamaji, tunapoyakaanga mitai yetu haya, process inayofuata ni process ya kuyatia sukari, ambapo ndio maana tuna hii sukari ya ziada ambayo tumeichukua ni kiasi ya kikombe kimoja hadi kikombe kimoja na nusu, lakini kwa muonekano wa mitai yetu ya vikombe viwili vya unga, kikombe kimoja kinaweza kutosha. Na vile vile asili ya maji tutakaoongezea nayo ni maji ya kiasi ya nusu kikombe. Kutokana ukitumia kikombe kimoja cha sukari lazima utumie nusu kikombe ya maji. So mafuta yatakuwa ni yenye kushika na tutayatest kwa kuangalia iwapo ni sawa kukaangia. Lazima kile kinachopikwa kiwe kinainuka haraka kinapotiwa ndani ya moto. Na sasa tutakuwa ni wenye kusubiri inshallah mafuta yetu yashike moto. So kama unavyoona mtazamaji, mafuta yetu yameshika sasa hivi. Bismillahirrahmanirrahim. Tunatumbukiza moja baada ya nyingine. Tahadhari tuna mafuta madamu yameshika, usije ukajichoma ikawa ikifika wakati wa Eid wewe una makovu ya upishi mtazamaji. So fanya halahala, uwe na tahadhari, unatia moja baada ya nyingine, na dalili ni nzuri. Na iwapo kuna unga wa ziada, jaribu tu kukuta usiingie ndani ya mafuta. So unajaliza kiasi ya kujaza tu hichi kikarai, yategemea na karai lako. Kama ni kubwa basi well and good, unaweza weka kadri ya uzito wa ile karai. So tutakuwa ni wenye kuzigeuzia namna hiyo. Dalili ni nzuri, zinafura hapa ndani, zipe nafasi kuzigeuza moja baada ya nyingine. Tunatarajia harufu ya iliki iweze kutanda vile vile. So utayakoroga namna hiyo polepole tu, usije ukayapasua madamu yamefura sana. Uwe na tahadhari vile vile kuruka kwa mafuta na vile vile Kuyapasua. Yakipasuka mitai yataingia mafuta ndani na huenda yasipendeze kwa wale ambao wanajaribu sana kutokula mafuta kwa wingi. So usijaribu kuzifanyia haraka kutokana na kwamba madamu yamefura sana huenda yakapasuka, na kupasuka kule iwe ni tu ile stretch mark kama wanavyojua wengi, isiwe ni kupasuka kwake mpaka mafuta yakaingia ndani, yatakuwa mitai yale yanasogma mafuta na haitopendeza. So ni process kama unavyoona. Almuhimu mtazamaji ni ukandaji wake uwe wa makini, chukua muda katika kuukanda unga ukandike, ndio maana utupe mitai inayoridhisha. So hapo utayakoroga sasa, na kulingana na kuiva kwake huenda ikachukua dakika 5 hadi 7. Lakini vile vile mtazamaji, kwa wale ambao wanapenda mitai rangi tofauti, kuna wanaopenda yakiwa yako kidogo lighter in color, kuna wanaopenda yakole rangi. Na kama nilivyosema katika awamu ya kwanza ni kwamba ile sukari tunaoongezea wakati wa kukanda ina catalyze the coloring wakati wa ku deep fry, ndio maana tunaiweka. Madamu ukitia sukari itafanya mitai yako yaingie rangi kwa haraka. Kama unavyoona tayari yanatupa hiyo dalili. So unageuza geuza namna hiyo. Unaweza punguza moto kwa sababu lazima yaivie kwa ndani. Kwa rangi hii mtazamaji, mimi nimeridhia nayo kwa sababu ni rangi inayokuwa imekolea vizuri. So kutumia chombo tu waweza kuyachujia mafuta namna hii. Sasa mtazamaji, wakati tunapika mitai yetu, for the time being pia tunaweza tia ile sukari yetu ambayo ni nusu, I mean kikombe kimoja kikadri, alafu unakuwa ni mwenye kuiwekea na maji, kwa sababu twataka sukari iive na huku mitai yetu inapikika. So utatia sukari kikombe kimoja kizima pamoja na maji nusu kikombe. Na mtazamaji, kama unavyoona shira yetu, sukari yetu iko tayari, kwa sababu kutokana na muonekano huu unaona inaachana, inakupa ile design kama ya asali. Hii ni dalili tosha kwamba sukari yetu iko sawa sasa hivi. Na mitai yetu hii tumemaliza kuipika, na vile vile cha kufanya hapa ni kuyatumbukiza sasa na kuyatia ile shira. Ni sukari hii tulopima mtazamaji, na kwa umakini cha kufanya hapa ni kurusha rusha hivi kila mtai uweze kuingia sukari. Na njia nyingine rahisi kuharakisha kugandisha ile sukari ni kunyunyiza unga kidogo kwa juu. Ukishafanya hivi unainuka tena, maanake tunataka sukari iyayuke, ikauke I mean. So unaweza tia unga namna hiyo, ndio inaleta ile effect ya sukari kushikanika. So kuyarusha namna hiyo, tunahitaji yakauke. Moto usiwe mkali sana, huenda yakaunguza ya chini. Upishi wetu umekamilika, na cha kufanya baada ya hapa mtazamaji ni kuviweka mahali viweze kutandazika, kwa sababu lazima yapoe kwanza Kabla ya kuandaliwa. So unamimina namna hiyo. Ni moto sana, tahadhari usijichome, usijali kuchafuka kwa jiko, almuradi usafi utafuatia pengine kabla ya maghrib, lakini uwe unahakikisha mapishi yako yamekamilika. Mtazamaji, tunapata pumziko lengine. Siwezi sema nipate maji kwa sasa, tuko kwenye somu, lakini hewa kidogo, tutakaporudi niweze kukuonesha jinsi ya kuandaa. Tumalizie kipindi chetu cha leo, Ladha Halisi. Naam, karibu tena mtazamaji. Alhamdulillah, tumefika tamati ya mapishi yetu ya mitai ya nazi ndani ya kipindi hiki Ladha Halisi. Na vile vile nakushukuru sana kutupa nafasi yako mtazamaji hadi mwishoni, na naamini kwamba kutokana na ingredients niloshare na wewe utaweza kuzifanyia kazi, na inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia upate mafanikio mema katika uandalizi huu. Mtazamaji, kama unavyoona, alhamdulillah tumemaliza mapishi yetu ya mitai. Mitai yavutia, mitai laini, na vile vile unaweza serve kwa maziwa. Ni aula hii katika iftar, ufungulie na kinywaji ambacho kina siha, kina nutrition nzuri mtazamaji, na mojawapo ni maziwa. Lakini vile vile unaweza kufungulia na mitai yako ukitumia kahawa ama hata chai. Na vile vile tunaangalia sasa hivi, ubaya hatuwezi onja, lakini ona kuushika tu mtai ni mlaini, na vile vile kupasua ndani kama nilivyokuashiria, madamu umekanda unga vizuri, unga wako umeumuka, hii ndiyo taswira utakaoipata ndani ya mtai wako, mtai laini. Bismillah, mashallah. Naamini vile vile kupatia ingredients nilokupa, viungo vinavyohitajika, basi inshallah utakuwa ni mwenye kufanikiwa katika uandazi huu wa mitai hii. Mtazamaji, kufikia hapa hatuna budi kutamatisha kipindi chetu cha leo, na tuko kwenye Ramadhan, hatuwezi onja, lakini naamini kutokana na harufu na ulaini wa mitai hii, basi alhamdulillah ni 100%. Naitwa Rahma Saleh, fi amanillah, Ramadhan Mubarak.